Mimi siku moja hapa hapa Mwangela anajua. Nilikuwa nafunga siku 40, nakumbuka kaiuso kile. Nafunga siku 40 namtafuta Bwana. Nikasema siku 40 zote nitakunywa maji tu, kama nife nife au niipate Tanzania. Wale watu wanaopiga nyoro nyoro juu ya Tanzania, nilishachukua Tanzania zamani kabla wewe hujazaliwa. Wewe unafikiri naongelea juu ya Tanzania kwenye maneno? Yesu kabla hajaichukua dunia akafunga siku 40 mchana na usiku, tena akiwa jangwani anapambana na anayemiliki dunia, mfalme wa ulimwengu, akaipokonya dunia. Nilishaipokonya Tanzania kutoka kwenye mikono ya wachawi na waganga na wasihiri na wasoma nyota. Tanzania ni ya Yesu, ni swala la muda tu. Jamani, nina ndoto. Ninayo ndoto. Niliona Tanzania imetikiswa na nguvu za Mungu. Ninayo ndoto. Wengine nikisema nayo ndoto wananuna. Sina wewe wote. Sina wewe wote. Sina wewe wote. Ninayo ndoto. Na hii ndoto itatimia wakati wangu na wakati wako. Sio ya muda ujao, sio ya siku nyingi, ni ya siku za karibuni. Itatimia wakati wako. Utasimama juu ya mlima umejaa utele, utapiga kelele ukisema hata sasa Bwana ametusaidia. Kuna mambo hayatakuwa yanapatikana mpaka useme nimeokoka. Siku chache zijazo hata wasiookoka itabidi waigize kwamba wameokoka, kwa sababu kuna vitu fulani fulani vitakuwa havipatikani isipokuwa unasema majeshi majeshi, isipokuwa unasema utukufu, isipokuwa unasema wamepigwa wamepigwa, isipokuwa unasema hawapo hawapo, isipokuwa unasema majeshi ya Bwana. Kuna vitu vitakuwa adimu. Kuna watu watakuja watasema nitakula chakula changu, nitakunywa maji yangu, nitalipa bili ya umeme mwenyewe, nitajinunulia chakula, ila tu niitwe kwa jina lenu. Na haya yatatimia masikioni mwenu kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Wakati nafunga siku 40 hapa hapa nimesema sifungi na kunywa juice wala kunywa soda na kunywa maji. Na nikisema nikifa nife, nisipokufa lazima nikutane na anayemiliki Tanzania. Hakuna no man's land in life. There is no man's business. There is no man's marriage. There is no man's singleness. There is no man's work. Every job and every position you see, it is already occupied in the spiritual realm. Unless you repress somebody, you cannot take it. Kimakua chake, kimakonde chake sasa. Kila nafasi unayoiona duniani inamilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Kama ni kazi, kama ni biashara, kama ni ndoa, inamilikiwa. Kuna anayemiliki kwenye ulimwengu wa roho mpaka umpige umnyang'anye. Alafu wewe unataka uletewe mezani eti baba Bwana anasema pokea. Pigana. Wana wa Israeli wenyewe wameambiwa nchi wanayokwenda ni ya kutiririka asali na maziwa, lakini njiani kuna Amaleki, njiani kuna Wanafili, njiani kuna wana wa Amon. Walipigana. Pigana. Paulo anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, ina maana tunafanya vita. Paulo anasema kwa maana kushindana kwetu sisi. Paulo anashindana, mwisho anakaribia kufa akasema vita nimevipiga, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Alafu wewe unakoroma tu, neema ya Bwana yatosha. Mungu amesema mkiwa katika kutafakari nitajibu. Mungu amesema tafakarini vitandani vyenu. Unashangaa una miaka 70. Zile ahadi ulizopewa na Mungu ukiwa kijana ziko pale pale. Kwani watu ni wachafu kwa sababu sabuni hazipo? Ni kwa sababu watu hawawezi kuchukua sabuni wakaiweka. Watu hawajaisha uchafu kwa sababu unafanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni. Kufanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni hakufanyi nguo zako ziwe safi kama hujaamua kuchukua sabuni na kufua nguo. Narudia tena. Naongea na mtu. Ya. Mungu anaongea na wewe. Kufanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni ya maji hakukufanyi nguo zako zikawa safi. Mpaka uchukue sabuni ukafue nguo zako zinakuwa safi. Mungu akisema neno limeshakuwa kwenye ulimwengu wa roho, lakini mpaka uchukue action. Sema action. Na action nyingi zinakuwa kama kujihatarisha vile. Wala sio kujihatarisha. Wala sio kujihatarisha.